Waambie tuko hapa dakika chache. Praise be to God.
Amen.
Siku ya leo tutasoma kitabu cha Waamuzi 11 na Mungu ataweza kutubariki na tutaendelea na neno lile ambalo tulikuwa ninawafunza kuhusu nadhiri. Praise be to God. Tukasema nadhiri, kuna watu huwa wanasema ya kwamba watajiamulia Mungu. Bwana asifiwe. Or they are going to serve God until their last breath. Bwana asifiwe, mpaka dakika ya mwisho. Praise be to God. Na tunaona watu ambao walioweka nadhiri. Bwana asifiwe. Katika Biblia utakuta Hana aliweza kuambia Mungu, Mungu utakaponipa mtoto nitakutolea awe kuhani au awe mtumishi wako. Bwana asifiwe. Na tunaona katika Samueli wa kwanza 1:5. Praise be to God. Utakuta habari ya Hana ikiwa imeandikwa. Bwana asifiwe. Na pia tutaona siku ya leo Jephthah, praise be to God, from the book of Judges chapter 11, na Mungu ataweza kutubariki. Mungu utatusaidia, utatusomea maandiko. Wewe utatusomea Psalms chapter 116 from verse 3. Bwana asifiwe. Nami nitasoma Judges na Mungu ataweza kutubariki. Sijui nani amepata
Psalms 116 verse 3
Psalms 116 from verse 3.
inasema hivi: hatari ya kifo imezunguka, vitisho vya kaburi vilivamia. Nilijawa na mahangaiko na majonzi. Kisha nikamlilia Mwenyezi Mungu, Ee Mwenyezi Mungu, tafadhali unisalimishe. Mwenyezi Mungu amejaa wema na uaminifu. Mungu wetu ni mwenye huruma.
Soma 11, 12.
11:12 inasema, hata nilisema kwa hofu yangu, binadamu wote hawaaminiki. Nimrudishie nini Mwenyezi Mungu kwa ukarimu wote aliyonitendea? Nitamtolea tambiko la divai kwa kunikomboa. Nitaomba kwa jina lake Mwenyezi Mungu. Nitamtimizia Mwenyezi Mungu nadhiri zangu mbele ya watu wake wote.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunasikia na uliza, what shall I render unto the Lord? Praise be to God.
Amen.
But I am going to fulfill all my vows before his people. Praise be to God.
Amen.
Tunasikia anasema katika hiyo Psalms 116 verse 3, kwa kuwa kamba za mauti zilikuwa zimenifunga. Bwana asifiwe. Anaelezea kwa nini angekufa. Praise be to God. Na vile alivyotishwa na kifo. Praise be to God. Siku ya leo nataka nikuambie kwa nini watu huwa wanaweka nadhiri. Watu huweka nadhiri kwa ajili kuna mambo ambayo wanaoyapitia. Bwana asifiwe. Na wanakaa wakiogopa. Praise be to God. Pengine mtu anaogopa asikufe maskini. Praise be to God. Pengine kwenu kuna madhabahu huwa inaharibu ndoa zenu. Bwana asifiwe. Pengine kwenu huwa watu hawafanikiwi. Bwana asifiwe. Pengine kwenu kuna sauti ambazo huwa zinawainukia. Praise be to God. Kwa hivyo unakuta watu juu ya kuogopa, Bwana asifiwe, wanaweka nadhiri. Bwana asifiwe. Hata wengine huweka nadhiri ni kama za kumdanganya Mungu ili awatimizie vile ambavyo wanavyotaka. Bwana asifiwe. Au kuingia katika ghala na Mungu. Bwana asifiwe. Anajinyakulia kupitia ahadi. Bwana asifiwe. Au maagano. Bwana asifiwe. Praise be to God. Na ndiposa ukitazama hali ya Hana, Juu ya kukaa sana bila mtoto. Bwana asifiwe. Alimwambia Mungu, ukinipatia mtoto nitamtoa, atakaa katika nyumba yako. Bwana asifiwe. Maandiko inasema wakati Samueli, First Samuel chapter 3, alipofikisha miaka 3, akamchukua akampeleka katika nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe. Mungu akaanza kunena na yule mtoto. Maandiko inasema ya kwamba ukuhani wa kwanza ulikuwa uondolewe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukuhani ule ambao Mungu alikuwa anataka kuweka ni ukuhani wa Samueli. Bwana asifiwe. Hebu tujiulize siku ya leo, kama Hana hangechukua yule mtoto atimize nadhiri, kukiendaje? Bwana asifiwe. Kitu cha kwanza, Mungu angechukua mtoto mwingine amtumie, lakini yule mtoto wa Hana angekufa. Bwana asifiwe. Juu ya kukosa kutimiza agano. Bwana asifiwe. Juu Biblia inasema ya kwamba ukiahidi Mungu kitu lazima utimize. Usipofanya vile atajinyakulia na utabaki na deni. Bwana asifiwe. Na ukitazama katika kitabu cha Matendo ya Mitume 5, Biblia inasema ya kwamba kisa Anania na Safira, maandiko inasema wakauza saba, lakini maandiko inasema wakatoa sehemu ya pesa wakazigawa walipompelekea Petro. Bwana asifiwe. Maandiko inasema hivi, wakaulizwa, je, mumeleta zote? Wakasema ndio. Wakaambiwa, Bwana asifiwe, hakika ya kwamba utakufa. Bwana yake ndiye alianzia. Lakini maandiko inasema hivi, kisa mke wake alipokuja akaulizwa, je, mumeleta pesa zote? Wakasema ndio. Akaambiwa, fuata mienendo ya bwana yako. Bwana asifiwe. Kisa hata yeye akafa. Unajua kwa nini? Wakati ambako haujamwahidi Mungu kitu, hicho kitu ni chako, lakini unapomwahidi kile kitu ni cha Mungu. Bwana asifiwe. Praise be to God. Uliza jirani yako, jirani, ni mara ngapi umeahidi Mungu kitu kisa ukakosa kumtolea?
Nimeahidi Mungu kitu kisha ukakosa kumtolea.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mwambie atimize.
Timiza.
Bwana asifiwe. Praise be to God.
Amen.
Nakumbuka nikimwambia Mungu, Mungu ukinipatia pesa za kutoa nyimbo nitakutolea sehemu. Bwana asifiwe. Nikapata 16K lakini sikutoa. Bwana asifiwe. Sijui ndio ambayo imesababisha pengine nyimbo zangu hazikuweza kupata nafasi. Praise be to God. Bwana asifiwe. Na nataka niseme hivi, Biblia inasema katika kitabu cha Waamuzi 11, basi huyo Yefitha Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana, naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba. Gileadi akamzaa Yefitha. Mkewe huyo Gileadi akamzalia wana, na hao wana wa mkewe hapo walipokuwa wamekuwa wakubwa, wakamtoa Yefitha na kumwambia, wewe hautarithi katika nyumba ya baba yetu, kwa sababu wewe u mwana wa mwanamke mwingine. Bwana asifiwe. Tunakuta Yefitha akakataliwa. Praise be to God. Biblia inasema ya kwamba maandiko inasema ndipo Yefitha akawaambia hao nduguze, akakaa katika nchi ya Tobu, na watu wa Mabaradhuli walikwenda na kutangamana na Yefitha, wakatoka kwenda pamoja naye. Biblia inasema hivi, twende katika 32. Maandiko inasema hivi, tuanzie 29. Ndipo Roho wa Bwana akamjia juu yake Yefitha, naye akapita katika Mispa ya Gileadi, na kutoka hapo Mispa Gileadi akapita kuwaendea wana wa Amoni. Naye Yefitha akamwekea Bwana nadhiri, akasema kwamba wewe utawatia wana wa Amoni mikononi mwangu kweli, ndipo itakuwa ya kwamba kile kitakacho toka katika malango ya nyumba yangu Kunilaki hapo nitakaporudi na amani kutoka kwa hao wana wa Amoni, kitu hicho kitakuwa ni cha Bwana, nami nitakisongeza kiwe sadaka ya kuteketezwa. Bwana asifiwe. Tunasikia baada ya Jefitha kukataliwa, akaambiwa hautarithi kwa kuwa wewe ni mtoto wa mwanamke mwingine. Bwana asifiwe. Hata pengine aliambiwa mama yako ni kahaba, hamutaweza kurithi hapa. Bwana asifiwe. Pengine hata akaambiwa mliingilia ndoa ya yetu. Bwana asifiwe. Akafukuzwa. Praise be to God. Maandiko inasema alipofukuzwa akapata watu wa kumpokea, lakini maandiko inasema juu alikuwa shujaa wa vita. Bwana asifiwe. Ambie jirani yako shujaa. Praise be to God. Alikuwa shujaa. Bwana asifiwe. Mwambie uwe shujaa. Praise be to God. Be a champion. Praise be to God. Or be a fighter. Praise be to God. Alikuwa mtu ana ushujaa ndani yake. Alikuwa mtu mwenye vita. Akienda vita alikuwa anarudi na ushindi. Bwana asifiwe. Akaendewa juu alijiuliza, juu tumemfukuza yule aliyekuwa anatupigania vita, ni nani atakayetupigania vita? Bwana asifiwe. Wakaona ya kwamba wacha tumuendee yule ambaye tuliyefukuza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kile ambacho huwa kinafukuzwa kitahitajika. Bwana asifiwe. Na nataka nikwambie, huenda Mungu akakutendea mambo ambayo yatawavuta wale waliokutega. Bwana asifiwe. Praise be to God. Si unasikia nikiongea kuhusu huyo mchungaji. Bwana asifiwe. Juu watu huwa wanasema kwa nini huyu mchungaji hafanyi kazi? Bwana asifiwe. Pengine maumbile yake, Bwana asifiwe, hayamkubali. Pengine hata mawazo yake, Bwana asifiwe, kuyaigiza si kama yangu. Bwana asifiwe. Praise be to God. Nataka niseme nini? Yule ambaye aliyedharauliwa na akafukuzwa, Bwana asifiwe, ndiye sasa anayeendewa. Bwana asifiwe. Mungu atume watu wakukujie. Bwana asifiwe. Baada ya kuona matendo yale ambayo Mungu atakayokutendea. Bwana asifiwe. Naona kuna watu ambao wanatazama waone kama hili kanisa litaisha. Praise be to God. Lakini hili kanisa Mungu awaamuru wakuje kutuuliza kuliendaje tukafika kiwango kile ambacho Mungu atatufikisha. Bwana asifiwe. Kuliendaje ukafika mahali pale? Bwana asifiwe. Juu utasikia watu wakiimba nyimbo kaiguthiaga atia. Bwana asifiwe. Praise be to God. Naomba wajiulize hilo swali katika maisha yako. Bwana asifiwe. Juu Biblia inasema ya kwamba katika Zaburi ya 40, nilimngoja Mungu kwa subira naye akaniitika. Bwana asifiwe. Mungu akuitike wakati huu wa dhiki. Bwana asifiwe. Na kile ambacho unachoomba Mungu akutimizie. Praise be to God. Bwana asifiwe. Maandiko inasema walipomwendea Jefitha wakamwambia, ingawa tulikufukuza, tunahitaji tupiganie vita, na ukitupigania utarithi. Bwana asifiwe. Praise be to God. Bwana asifiwe. Biblia inasema naye Jefitha akamwambia Mungu, ukiwapatiana wana wa Amoni mikononi mwangu. Bwana asifiwe. Praise be to God. Mikononi mwangu nikirudi nyumbani kile kitanilaki nitakutolea. Bwana asifiwe. Kile gikaduka nigakũrutĩra. Bwana asifiwe. Mungu akawakabidhi wana wa Amoni mikononi mwa Jefitha. Maandiko inasema akapata ushindi, lakini alipokuwa anarudi kwake, maandiko inasema akalakiwa na mtoto wake wa pekee wa msichana. Bwana asifiwe. Alipomuona akakumbuka agano, akakumbuka ahadi ambazo alikuwa ameahidi Mungu. Bwana asifiwe. Maandiko inasema hivi, yule mtoto, Bwana asifiwe, alipoona, Bwana asifiwe, baba yake amerarua nguo, akamuuliza, nini baba? Yule mtoto akamwambia baba yake, ikiwa kuna ahadi ulikuwa umeahidi Mungu, zitimize. Bwana asifiwe. Maandiko inasema yule msichana, she was a teenager. Praise be to God.
Bwana asifiwe. Akamwambia baba yake, nipatie miezi 3 kisha uje utimizie Mungu vile ulivyomwahidi. Bwana asifiwe. Praise be to God. Ikawa tunapochambua maandiko, wanathiolojia hapo zamani za kale haungetoa dhabihu ya mtu. Bwana asifiwe. Haungetoa dhabihu ya mtoto. Na ndiposa Genesis chapter 22, when Abraham was to take Isaac as an offering or burnt offering, praise be to God. Alipoinua kisu amue mtoto, alisikia sauti imetoka juu, usimue mtoto kwa kuwa nimeona unanipenda. Bwana asifiwe. Praise be to God. Na Mungu akaagana na Abrahamu maagano mengine. Bwana asifiwe. Yule msichana aliwaendea wasichana wenzake marafiki, akakaa na wao miezi 3, kisha akarudi. Bwana asifiwe. Wanathiolojia huwa wanasema yule msichana alipelekwa hekaluni akapeanwa pengine kusafisha hekalu, kufanya usafi. Bwana asifiwe. Miaka yake yote. Bwana asifiwe. Je, praise be to God. Kama ni wewe, Bwana asifiwe, ungefanyaje? Bwana asifiwe. Lakini maandiko inauliza katika Zaburi 16, 116 12, nitampatia Mungu nini kwa ajili ya matendo aliyonitendea? Bwana asifiwe. Let me tell you, Mungu ametupa kibali. Praise be to God.
Amen.
Uko uhai siku ya leo. Mungu hajakubalia watu wakuangamize. Niliona mama mmoja alienda Canada, baada ya kufika Canada akafa. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema katika Proverbs chapter 26 verse 2 ya kwamba kama vile kunguru huwa anaelea kule angani, hivyo ndivyo laana isiyo na sababu haitamsika mtu. Bwana asifiwe. Lakini pahali ambako popote kuna madhabahu, Bwana asifiwe, madhabahu yale laana zile hufuata mtu hata akiwa ndani ya ndege. Bwana asifiwe. Anapotoka ndani ya ndege inatoka na yeye. Bwana asifiwe. Ikiwa ni baraka vile vile. Bwana asifiwe. Nataka kusema nini siku ya leo? Bwana asifiwe. Praise be to God. Kile ambacho uliahidi Mungu utamtolea. Bwana asifiwe. Praise be to God. Ni vizuri kumtolea. Bwana asifiwe. Praise be to God. Ndiposa una kama, ngoja nikwambie, kuna mtu alikuwa amemwambia Mungu, Mungu, juu unanipatia 2700 nitakutolea fungu la 10. Bwana asifiwe. Kwa hivyo alikuwa anatoa pesa ngapi? 2700. Bwana asifiwe. Hapana, alikuwa ameajiriwa kazi ambaye alikuwa anapewa 2700. Kwa hivyo alikuwa anatoa ni 270, si ndio? Haya, Mungu akambariki, akainuliwa, akawa analipwa 27,000. Angetoa tithe ya pesa ngapi?
2,700.
Elfu yenye sasa alikuwa analipwa, si ndio?
Mbili.
Bwana asifiwe. Na niwaulize, zilipoanza kuwa nyingi, akasikia gumu kupeana. Bwana asifiwe. Praise be to God. Akamwambia Mungu, ninasikia gumu kupeana. Mungu akamuuliza, unataka nikurejeshe mshahara niangalilie ya 2700 au ni hebu tafakari ufikirie. Bwana asifiwe. Praise be to God.
Amen.
Hebu tafakari ufikirie. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Kani yenye inafanya kazi. Bwana asifiwe. Ete.
Amen.
Na kwa hivyo ilibidi aombe Mungu neema. Bwana asifiwe. Praise be to God. Na kwa hivyo hiyo swali ikawa gumu. Nasi siku ya leo nataka nikuulize, Bwana asifiwe. Mimi pesa zangu zilikuwa zinakuliwa na raha za dunia. Bwana asifiwe. Lakini nilipookoka, Mungu akanifanya niwe vile nilivyo siku ya leo. Bwana asifiwe. Sinastahili nimtolee Mungu sadaka. Bwana asifiwe. Mali yangu ni mali ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Pesa zile Mungu amenipa na nia ya kuusapoti ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Praise be to God. Kwa hivyo nataka niseme nini? Kile ambacho huwa unapokea kwa ajili ya kazi ya Mungu, ukiondokea hiyo kazi, Mungu ataondoa ule msaada. Bwana asifiwe. Praise be to God. Je, ni vipi vizuri? Praise be to God. Kwa hivyo Biblia inasema Mungu anadharau, Bwana asifiwe, maagano ambayo huwa yanaaganwa na watu ambao ni wapumbavu, wale ambao hawatimizi. Bwana asifiwe. Hata wakati wa mjengo ukiahidi kitu, Bwana asifiwe, timiza. Praise be to God. Ukiambia Mungu, unajua God is very Mungu huwa anatimiza ahadi. Bwana asifiwe. Ukisoma Hebrews chapter 6 verse 13, maandiko inasema Mungu akaapa ya kwamba atambariki Abraham. Bwana asifiwe. Hakuwa na kitu kingine cha kuapa nacho, kwa kuwa hakuna kitu ambacho ki juu yake. Bwana asifiwe. Our God is greater. Blessed be to God. And the Bible speak about unchangeable purpose of God. Bwana asifiwe. Mipango ile ambayo haiwezi kubadilishwa ya Mungu. Bwana asifiwe. Praise be to God. Je, niwaulize, Bwana asifiwe, mara ngapi ambako Mungu ametupatia kazi yake? Bwana asifiwe, na tumeikataa. Praise be to God. Bwana asifiwe. Unakuta unakosa kuifanya. Bwana asifiwe. Si tumesoma Luka 6 mstari wa 38 inasema kipimo ambacho huwa tunapimia wengine nasi tutapimiwa. Bwana asifiwe. Maandiko inasema kimwagike, kioverflow, kisa tupewe. Bwana asifiwe. Je, unataka Mungu akupimie kipimo ambacho si kizuri? Bwana asifiwe. Praise be to God. Mtu mmoja akawa anatumika sana kanisani, akawa amepewa vipawa vya Roho Mtakatifu. Yule mtu unajua mimi nilikuwa mtu wa praise and worship, na pia nilikuwa na hubiri na nilikuwa naongoza. Bwana asifiwe. Na nilikuwa interpreter. Praise be to God. Na sasa singesema wacha nisikose kwenda kanisani leo, nigoje watu pale Limuru nisikie vile ibada haikuwa mzuri juu siku wako. Bwana asifiwe. Pengine niulizie, he, na sifa ilikuwaje? Niambiwe he, leo Roho amepenya. Praise be to God. Unajua hiyo ni kuzushwa chini. Praise be to God. Na wacheni niwaambie, usikubali Mungu akunyenyekeze. Juu njia ya kunyenyekeza mtu ya Mungu ni kukuondolea kule ambako huwa unapata msaada. Bwana asifiwe. Praise be to God. Afadhali kujifunza kunyenyekea. Praise be to God. Bwana asifiwe. Mimi sikukosa kufika kanisani ili ibada ikose kwenda. Kwa mfano mtu akisema vile, Bwana asifiwe, mtu akifanya vile, niulize, anataka kuangusa kazi ya nani? Ya Mungu, si ndio? Kazi ya Mungu huwa inaanguka? Hapana. Bwana asifiwe. So nataka niseme hivi, Bwana asifiwe, nafasi ambazo umepewa na Mungu, jitahidi kuzifanya ukigojea baraka. Bwana asifiwe. Praise be to God. Kwa hata juzi tuliona Daudi akaona sanduku la agano limemuua Uza, si ndio? Akaamuru lipelekewe Obedi-Edomu Mugiti. Bwana asifiwe. Juu aliogopa kukaa na hilo sanduku la agano, lakini lilipopelekwa kule, Biblia inasema nyumba ya Obedi-Edomu ikabarikiwa kiasi ya kwamba Daudi akajiuliza, kwa nini huyu mtu amebarikiwa? Akagundua ni juu aliweka sanduku la agano. Juu ako na sanduku. Bwana asifiwe. Uwepo wa Mungu uko mahali pale. Bwana asifiwe. Yule mtu hawezi kosa chakula juu katika lile ya sanduku ndani kulikuwa na mana, chakula za malaika. Bwana asifiwe. Kulikuwa na uwepo wa Mungu. So the presence of God was there. Praise be to God. The presence of God that command every prosperity, Bwana asifiwe, to be there. Praise be to God.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo mimi hata saa hii kazi sitakosa kuifanya. Bwana asifiwe. Sitakosa hata kuwaombea. Bwana asifiwe. Sitakosa hata kuwafunza. Praise be to God. Mimi ukionyeshwa ile maisha nilikuwa naishi from 1999, 1998, 1997, Bwana asifiwe, 2001, ungenihurumia. Bwana asifiwe. Sikuwa hata mama yangu alikufa akiwa amekata tamaa na mimi. Bwana asifiwe. Hata sasa akifufuka akute mimi ndiye ninayehubiri, labda aulizie watu ni kweli ni Njau. Bwana asifiwe. Praise be to God. Lakini hata mimi nilimwambia Mungu, ukinitoa jela Australia, Bwana asifiwe, nitakutumikia. Praise be to God. Na nikwambie, nililala choo siku 3 bila siku kusogewa na wafungwa. Bwana asifiwe. Nakwambia kule tulikula ugali na maji ya chumvi. Kule unapofika utakata kinyaza, trouser iwe kinyaza, kisa uvae ndani kukiwa nje juu ya chawa zinajificha hapa. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie, unaona, it was on Friday nikapigiwa simu na mtu akaniambia, "Pastor, uko wapi?" Nikaanza kuombea hiyo simu juu yule mtu najua mawazo yake saa zingine si mazuri. Bwana asifiwe. Na aliponiita akaniambia kuna mtu ako hapa. Huyo mtu akaniambia alikuwa jela na alikuwa mwizi za benzi, akashikwa. Bwana asifiwe. Aliposhikwa akawekelewa rungu ya kichwa na alikuwa na amekatwa masikio. Bwana asifiwe. Mobu akampiga. Praise be to God. Akapelekwa jela. Akaniambia alikuwa amegangwa na mganga, akanionyesha alikuwa amekatakatwa kisha akawekwa zile da ati asionekane. Bwana asifiwe. Shetani huja kudanganya, kuharibu na kuua. Bwana asifiwe. Nikamwombea akaokoka. Nikamuuliza unatakaje? Nikampeleka hoteli yenye inaitwa New Farmers, pahali ambako unafanya kazi, hiyo hoteli ingine ya kina Soro. Bwana asifiwe. Tukakuta wamefunga. Bwana asifiwe. Nikamwambia twende nikakununulie chakula. Akaniambia ukinipatia fare ya kwenda kwetu Embu, nitaenda kule. Bwana asifiwe. Akaniambia twende unilipie gari, nami nikamwambia sina hiyo fare. Akaniambia uko unaweza kunifikisha Nairobi, nikamlipia Likana. Bwana asifiwe. Kisha akaniambia juu ya njaa nipatie kitu nikule, nikampatia mandizi na melo, nikachukua hapo nikamlipia. Bwana asifiwe. Nikamwambia ukienda Embu usiseme ulikuwa mwizi. Bwana asifiwe. Watu wasianze kukuogopa. Nenda na ukubali mafikira yako yabadilike na uwe mtu mzuri na watu watakupenda. Bwana asifiwe. Utapata kibali. Praise be to God. Na nikamwambia ikiwa unajifanya, Bwana asifiwe, pengine hiyo ndiyo njia ya kupata vitu, kuwadanganya. Unajua kuna watu wako hivyo. Bwana asifiwe. Kiboko cha Mungu itakuwa juu yako, lakini kama umeokoka na nimekuombea, dumisha ule wokovu. Bwana asifiwe. Praise be to God. Nataka nikuambie nini? Fikiria kuhusu maisha yako. Tazama uone Mungu vile anavyokupenda. Angalia ni vifo vingapi ambavyo Mungu amekusaidia kusurvive. Bwana asifiwe. Ujitolee. Praise be to God. Uombe Mungu abadilishe mawazo yako. Bwana asifiwe. Uombe Mungu, mwambie mimi ni mgumu kwa kupeana, lakini nataka unisaidie roho yangu ikaweze kubadilika na nikawe ni mtu yule ambaye unataka niwe. Bwana asifiwe. Juu sisi ndio huwa tunafunga nini? Njia zetu. Bwana asifiwe. Praise be to God. Ikiwa andika Luke chapter 16 verse 10, maandiko inasema usipokuwa mwaminifu na kidogo, je, utaaminiwa vitu vingi aje? Bwana asifiwe. Maandiko kwanza inauliza utaaminiwa aje rasilimali za ufalme wa Mungu? Bwana asifiwe. Nataka tusimame zote. Bwana asifiwe. Twende mbele za Mungu tukapekurugamiei. Bwana asifiwe. Twende kwa pambio moja na Mungu ataweza kutubariki. Tusimame zote. We worship you, Lord. Thank you, Jesus. Mwangalie kuja tu. Hallelujah, Jesus. Tuinue mikono yetu juu. Hallelujah. Oh, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Nimekukimbilia ewe Bwana, Nisiaibike milele. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Milele, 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 milele. Maisha yangu naitoa kwako, nisiaibike milele. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Pesa zangu ninazitoa zitumike kwako milele. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Milele, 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 milele. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Watoto wangu na watoa kwako, nisiaibike milele. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Baba, katika jina la Yesu Kristo niko mbele zako, ninainua jina lako katika jina la Yesu Kristo. Upewe sifa Mungu mwenye nguvu, uinuliwe Mungu mwenye uwezo, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa Israeli. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, ninaliinua jina lako, ninalitukuza jina lako katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa Israeli. Ibada ya siku ya leo tunaikabidhi mikononi mwako, tunaomba Mungu mwenye nguvu ukazidi kutukuzwa katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa Israeli. Asante kwa kuwa pesa zile ambazo huwa unatupa ndizo huwa tunakufanyia nazo kazi katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa ajabu. Asante kwa kuwa Baba utatuongezea, ndiposa Baba tukazidi kuzitoa katika kazi yako, Mungu wa ajabu. Tunaomba ubariki ndoa zetu, ulinde vitu vyote ambavyo vinavyoitanishwa nasi Baba, ulinde hata viatu vile ambavyo huwa ninauza. Mungu wa ajabu, ulinde mpaka pahali ambako ninapofanya kazi. Mungu wa ajabu, ulinde mpaka mke wangu na watoto wangu. Mungu wa ajabu, utulinde tuendapo turudipo, katika jina la Yesu Kristo. Asante siku ya leo tumkabidhi Baba Ema mikononi mwako, pamoja na nyumba yake, pamoja baba na dada yake Salvin. Mungu wa ajabu, Baba, familia yao twaifunika na wingu la moto, twaifunika Baba na malaika wako katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Mungu wa ajabu ukawe juu ya maisha yake na ukamfungulie milango, ukakumbuke sadaka ambazo huwa anatoa kwa ajili yako na kwa ajili ya kazi yako na kwa ajili ya mtumishi wako katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba, hata kwa ajili ya mama wa Ivera, mkumbuke pamoja na watoto wake. Asante kwa kumponya baba yake, asante kwa kumponya mtoto wake, asante kwa kumlinda mmewe katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa ajabu, asante kwa mama Jeni pia, tunalinda watoto wake, tunaomba malaika ambaye huwa anawalinda watoto akazidi kuwalinda, wakakuwe wakiwa na nguvu na wakiwa na uwezo wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Uwalinde dhidi ya magonjwa Baba na ulimi mbaya katika jina la Yesu Kristo. Wazingire na ukuta wa moto. Hata Stella tumkabidhi mikononi mwako Baba, Tangaza Baba, kizazi chake kitabarikiwa.
Yes.
Baba, mazao ya tumbo yake utaweza kuyalinda katika jina la Yesu Kristo.
Yes. In the mighty name of Jesus.
Utakuwa pamoja naye katika hii safari ambayo Baba amechukua, na utamlinda na utampatia uwezo wa kujikomboa, wa kukomboa mtoto yule.
Mm. Yes. Mm.
Baba Mungu wa ajabu, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa mama Jambi, asante kwa baba Jambi, asante kwa Jambi, wote tuwakabidhi mikononi mwako. Asante Mungu wa ajabu kwa mama Faith, kwa kuwa umekuwa pamoja na yeye, hata ikiwa amekuwa akipitia changamoto, umekuwa faraja, umemfariji Baba, umekuwa pamoja na yeye. Asante kwa kupatia amani ya roho na ya mafikira katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa Mungai, zidi kuwabariki, zidi kuwapatia Baba kitu cha kupea watoto wao, na pia Baba Mungu wa ajabu ukaamuru ufanisi juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Tujikabidhi mikononi mwako, wabariki wale wote wamehudhuria ibada ya siku ya leo, nayo mambo yale ambayo yamebaki twazidi kuyakabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Utulinde na uwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo tumeomba na pia kuamini.
Hey.